In life is not about what you do, neither what you get. Ile kitu yenye huwaga ina determine ile kitu unapataga unafanyaga nayo nini? Sababu mimi nimeona wadosi wengi wenye wamekuwa wadosi, na unakuta huyo mtu amefanya kazi kwa kampuni fulani for the past 20 years, na hiyo 20 years unakuta soja mwenye anapataga mshahara yake maybe 10% ya ule manager, unakuta soja ni afadhali mara 10, sababu huyu mtu wakati anaweza kuacha hiyo kazi atahama kwa ile nyumba yenye anakaaga na aende Gishagi Street, na soja huenda ikawa hata akatoka kwa hiyo nyumba yenye anakaaga amejipanga na pale kwao akanunua kaplot ka 20 by 30 na akajenga familia yake iko hapo, na huyu soja anakuwaga na kataksi ama kaduthi kenye huwaga kanamletea shilingi 200 ama 300. Lakini wewe ni ukweli ni general manager fulani, and wewe mambo yako yote unaongeaga mambo ya ambitions kubwa kubwa, ambitions zenye haujawahi try nini. Sasa ile siku utaacha kazi, na wewe kazi yako ilikuwa kupiga sherehe, kujua ni mwimbaji mgani wa Nigeria mwenye anakuja Kenya, kujua sherehe saa hii safari rally ziko wapi 4x4, kujua mambo zote za hata hizi OGs kwenye ziko, my friend, kitakuramba vibaya sana. And that is how utakuja kuanza kuona kumbe huyu mtu wa bodaboda nilikuwa na dharau, kumbe hata ni kama ako na akili kuniliko. To avoid that, my friend, hii maisha ni kujipanga, sio ile kazi unafanya ama ile pesa unapataga. Watu wengi wamekuwa kazi yao ni kulalamikia serikali na kublame serikali, kublame kwenye wametoka, kublame career zao, lakini sio kumaanisha hao watu hawapatangi pesa. Lakini wakipata pesa, mtu anakuwa kama mwenda wazimu. By the way, do you know kama haujawahi pata milioni yenye si ya deni na ni yako, hatuwezi kusema wewe ni mtu kabisa kabisa, mtu aina gani. Hebu pata hiyo pesa tuweze kuona kama unaweza gonga mtu kofi na umlipe. That is when tutajua huyu jamaa, tuweze kuona kama unaweza kulala na noti ya ngiri 10. Ukiwa na ngiri 10 ama ngiri 100, ulale kwa nyumba, nazo pesa zilale kwa nyumba. Ama wewe ni yule mtu mwenye inakusumbuliwa, inakusumbua mbaya, inakusumbua mbaya, inakusumbua ile kwani ni pesa ngapi hii yenye inakuwa kwa mfuko inarukarukaga wewe manager kwako kama chura? Saa zote ukiwa na pesa huwezi tulia. Sasa hata ndio bibi yako utapata nguvu ya kumuinulia makofi, na ni kaloni umebeba, utaishi kukua mtumwa wa loan mpaka lini? Na tukiangalia maisha yako sasa, umekuwa manager for the past 5 years na hakuna nothing to show. Punguza sherehe, anza kupanga maisha yako, sababu as you approach 40 ndio utajirealize na itakuwa very late. Kwanza hiyo kazi yenye unafanya kutakuwa ka application kengine kenye katakukataa na ndiko katakuwa kanahitajika kazini, ukute kamtu kengine kenye kametoka shule ndiko kamekuja na hiyo ka application. My friend, utarushwa nje na kitakuramba. So for that reason, saa hii ndio you are energetic na ndio unapanga unapata tu pesa. Jipange saa hii, usikuje kuona mtu wa bodaboda mwenye ulikuwa unatuma uko na kanamba kake ati yeye ndiye unatumaga maybe akuletee mtu mambo fulani, na wewe yeye hata ndiye unatumaga akupere nini tumaua tupelekee wasichana fulani wakati wa lunch. Wewe wacha ujinga, kitakuramba vibaya sana in the very near future. Asanteni.